Habari ya leo kuhusu siasa ya Tanzania katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, ambapo chama tawala Chama cha Mapinduzi yaani CCM na chama kikuu cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaendelea kuchukua hatua tofauti kuelekea uchaguzi huo. Cha kufanya, subscribe, turn on notification ili wewe wa kwanza kuwa unajipatia taarifa hizi. Katika mkutano mkuu maalum uliofanyika jijini Dodoma kuanzia Mei 29 hadi Mei 30, 2025, CCM ilizindua ilani yake mpya ya uchaguzi kwa kipindi cha 2025 hadi 2030. Mkutano huo ulihudhuriwa na watu 2700 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na uzinduzi wa ilani. CCM ilifanya marekebisho muhimu ya katiba ya chama ikiwa ni pamoja na kubadilisha uainishaji wa wanachama na uteuzi wa wagombea. Marekebisho haya yanatarajiwa kuongeza ushiriki wa wanachama na kurahisisha mchakato wa wanachama. Kwa upande mwingine, Chadema imeendelea kusisitiza msimamo wake wa no reforms no election, ikitaka mabadiliko ya mfumo wa tume za uchaguzi kabla ya kushiriki uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Zanzibar, akieleza kuwa mabadiliko hayo ni muhimu kwa uchaguzi huru na wa haki. Tundu Lissu ambaye ni kiongozi mkuu wa Chadema anakabiliwa na mashtaka ya uhaini baada ya kukamatwa wakati wa mkutano wa hadhara ambapo alitoa wito wa mageuzi ya uchaguzi. Kufuatia mashtaka hayo, Chadema ilikataa kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi, hatua ambayo ilisababisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuitangaza Chadema kuwa haijakidhi vigezo vya kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 pamoja na chaguzi ndogo hadi mwaka 2030. Kampeni rasmi za uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 zimeanza huku Rais Samia Suluhu Hassan akizindua kampeni yake ya kugombea muhula wa kwanza kamili chini ya CCM. Hata hivyo, kampeni hizi zimeanza huku kukiwa na sintofahamu kuhusu ushiriki wa vyama vya upinzani hasa Chadema ambacho kimezuiwa kushiriki kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu. Hali ya kisiasa nchini Tanzania inaendelea kuwa ya mvutano kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, wakati CCM yenyewe ikijiandaa kuanza kampeni zake. Cha kufanya, tudondoshee maoni yako hapo chini kuhusu kinachoendelea kutokea hapa Tanzania kwa ajili ya siasa hizi na vyama hivi viwili. Unaweza ukatoa ushauri wako na maoni yako kulingana na wewe ulivyoelewa. Pia usisahau kusubscribe na kutani on notification ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mpya kutoka hapa 49MEDIA. Pia asanteni kwa kutusikiliza.